Kwa watoto wake.
Sasa hebu tubakie huko huko Urusi kwanza, nitakujibu hilo baadaye.
Utanijibu?
Hilo nitakujibu na kuahidi kabisa.
Mbona nasikia sikia tu miaka 100, 200, 100, 200.
Eh.
Haya Mwakilembe, twende, niko huku, nipe habari. Nipe habari ndugu yangu, wewe ni ndugu yangu.
Si ndo na mimi nashangaa sasa, unataka kuanza kunishambulia mimi. Wewe njoo uje ushuhudie mwenyewe sasa. Tumemsikia huyu Nikki Haley ambaye Marekani yule.
Nikki Haley ndio Marekani huyo.
Unajua wanasema siku zote nyang'au ni nyang'au tu. Sasa
Manyang'au ni manyang'au.
imefika pahala Nikki Haley anasema, anatoa kauli fulani kuwa Zelensky ni lazima ashinde vita kwa sababu ya silaha ambazo zote tumekuwa tukimpa huyu bwana Zelensky huyu.
Ndio?
Lazima ashinde vita kwa sababu ushindi, yani akishindwa manake tutaingia kwenye vita vya tatu vya dunia. Huyu ni Nikki Haley, huyu mwanamama huyu anaongea hivyo. Anasema tutaingia kwenye vita vya tatu vya dunia kwa sababu lengo la Marekani ni kumpa silaha Zelensky aendelee kupigana, amshinde Urusi ili kumtishia China asijaribu kuingia pale Taiwan. Lakini wakati huo huo kumtishia Irani. Kuna kombora juzi hapa alikuwa analizindua hypersonic lenye supersonic speed ambalo wanasema hakuna mfumo wowote wa ulinzi unaoweza kuzuia hapa Irani.
Nani sasa kazindua hilo? Nani kazindua hilo?
Huyo ni Muirani huyu, Mwajemi. Mwajemi huyu kazindua juzi hapa.
Kazi, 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 kazi Mwakilembe kama mbinguni. Watu wako mzigoni, nyinyi mnahangaika kwa mboga, mnapiga kelele, mnapiga ukunga, au kalipanda kalishuka. Watu wako mzigoni. Kazi, kazi kama mbinguni. Ndio, twende.
Na huyo Irani mwenyewe amesema hilo kombora kwanza lenyewe lililoundwa hapo. Nimesahau jina wamelitaje bwana. Kuna jina lao waliloliita lakini ni hypersonic hiyo. Na wanasema yani
Unajua Irani, unajua Mwakilembe, Irani sio Waarabu.
ndio.
Nataka nikukumbushe, maana kuna watu wanafikiri Irani ni Waarabu wenzao.
Ndio.
Wanaoshabikia Waarabu. Yule sio Mwarabu yule, wale ni Waajemi. Na hawaongei Kiarabu Mwakilembe. Maana kuna watu wengine hawaelewi. Wanafikiri Irani ni Waarabu, wale sio Waarabu. Ndio maana mambo yao wanavyofanya na nini, wale ni Waajemi. Mwakilembe tuendelee.
Kwa hiyo sasa hiyo yote huyu Nikki Haley alikuwa anasema kuwa ndo maana hawachoki kumsupport Zelensky silaha kwa sababu anatakiwa ashinde hivyo vita, na akishinda hivyo vita, kwa la kwanza itakuwa kwanza ni kumpa ujumbe China asijaribu kuivamia Taiwan. La pili ni hilo walikuwa wanamuonya Muirani asijaribu kuzindua hilo kombora, ingawa ameshalizindua tayari. Lakini tatu, kuwaonyesha ulimwengu kuwa Urusi imesambaratika. Yaani ndo hayo mambo matatu. Sasa hili sijui unaweza ukalizungumziaje wewe?
Urusi
Imesambaratika.
imeenda wapi?
Yaani sasa baada ya Zelensky kuwa ameshinda vita.
Aha.
Aha.
Halo.
Ndio.
Mwakilembe, tupo na kipindi cha kampeni.
Sawa.
Watu wanafanya kampeni nchini Marekani. Robert Kennedy Jr. naye anaongea rwake.
Aha.
Utamsikia nani? Trump naye anaongea rwake. Utawasikia wakina Joe Biden wanaongea rwake. Nikki Haley naye anaongea rwake. Marekani wapo kwenye kampeni kuelekea mwaka ya uchaguzi wa mwaka 2024, ndugu yangu Mwakilembe. Na kauli ya Nikki Haley sio kauli nzuri sana kwa Marekani na sio kauli nzuri sana kwa dunia kwa ujumla.
Yeah.
Lakini pia ni kauli ambayo kama vile inamtuhumu Joe Biden. Kwa sababu kwa vyovyote vile Mwakilembe ndio wamempa kila kitu nani Zelensky. Ni kipimo hiki Mwakilembe, ni kipimo ambacho huenda kikaja kikasababisha jamii Joe Biden akawa na wakati mgumu sana kwenye uchaguzi ujao 2024.
Okay.
Ni kipimo Mwakilembe hiki. Na jambo lingine pia, Nikki Haley anatafuta kuchaguliwa na chama ili agombane urais mwaka 2024.
Chama cha Democratic.
Nikki Haley huyu
Chama cha Democratic.
chama cha Republican.
Republican.
Nikki Haley ni Mrepublican huyo.
Okay.
Yeye ni Mrepublican na Trump ni Mrepublican.
Umeona? Kwa Mwakilembe wanajaribu kuota zile ndoto za kwamba na kauli hii Mwakilembe ni shinikizo.
Okay.
Ni shinikizo ambalo ni ujumbe ambao anapewa Myahudi wa michongo michongo, anapewa huyu kibaraka namba moja duniani.
Mhm.
Namzungumzia Volodymyr Zelensky ama Zelensky, ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara pasina yeye kujua nini anachokifanya.
Mhm. Mm.
Na Mwakilembe, Zelensky anatakiwa ashinde vita.
Aha.
Na kauli hii sio tu ameiongea Nikki Haley. Nikki Haley ameirudia hii kauli. Mwakilembe, Nikki Haley ni mwanamama mwenye asili ya India.
Okay.
Aliwahi kuwa ni msemaji, ni balozi wa Umoja wa Kimataifa nchini Marekani.
Eh.
Alimteua Donald Trump mwenyewe. Wanajuana, ni marafiki hao, wanajuana vizuri. Sawa.
Mm.
Kauli pia ambayo aliongea nadhani alikuwa ni Blinken kama sikosei, ama Austin mwenyewe, ya kwamba tumeshampatia Zelensky hitaji sasa.
Mhm. Mm.
Kwa Zelensky anasema afanye juu chini, apambane alimavyo, ajitafute anavyojua yeye, yaani atumie kila mbinu anayoifahamu yeye katika hii dunia kuhakikisha kwamba sio tu anashinda vita, kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo yake yote manne, afanye anavyojua yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Mwakilembe ana jukumu zito sana huja. Si alikuwa naombaomba silaha?
Eh.
Si anaombaomba?
Aha.
Si amesema nikipewa mimi namaliza mchezo?
Mm.
Si amesema nikipewa mimi namaliza mchezo?
Ndio.
Sasa ndio wanatakiwa amalize mchezo. Sawa? Lakini kauli hiyo yote hiyo aliongea Biden, ameiongea Austin, ameiongea Blinken, ameiongea leo Nikki Haley, waliongea Umoja wa Ulaya ya kwamba sisi tunachosubiri sasa hivi ni kuangalia mchezo unavyochezwa, tuone Zelensky anashindaje hizi vita.
Mhm.
Ndio maana Mwakilembe, kwa hapa tulipofika sasa hivi ninavyoongea na wewe, vita vya Urusi na Ukraine vimefika katika sehemu ambayo ndio hali mbaya zaidi kwa hapa tulipofika.
Mm. Ah. Ah.
Ndio hali imekuwa mbaya zaidi nchini Ukraine, Mwakilembe, hali sio nzuri.
Mhm.
Huko vijana wa Msoga mko busy mambo ya bandari, mko busy sana, nawaona mnavyohangaika mambo ya bandari, lakini huku duniani huko wakubwa wanapambania mambo yao.
Mm. Eh. Eh.
Nadhani Mwakilembe, kupitia mapungufu haya ya uchumi umeyumba, hali ni mbaya. Ndio maana baadhi ya makampuni makubwa, baadhi ya mataifa makubwa yanapitia mwanya huu kuwarubuni baadhi ya viongozi wa Afrika ili wasaini mikataba ya kijingajinga wajinufaisha. Yaani nyie Mwakilembe, nyie Mwakilembe huko mtakuja kukumbuka shuka limeisha, yani kumekucha, shuka yani kumekucha.
Mm.
Kwa hiyo duniani huko hali ni tofauti, na Mwakilembe amewasha Zelensky, amewasha.
Mhm. Eh.
Amewasha sana. Amewasha sana Mwakilembe sana. Sijui kaajiri mizimu. Nadhani kama vile kaajiri mizimu hivi, amewasha sio kidogo. Umesikia taarifa za Polia?
Aha.
Taarifa za Polia umezisikia?
Hapana.
Sasa Mwakilembe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa bandarini bwana, sijasikia.
Ndugu yangu unajaribu kuangalia bandari yetu.
Eh, eh.
Basi na iwe hivyo. Sasa Zaporizhzhia huko mambo yamekuwa ni tofauti, lakini kauli ya Nikki Haley ni nzuri. Ni wazi kwamba wanasubiri, ndio lengo la Marekani, Mwakilembe, na Umoja wa Ulaya.
Mm. Mhm.
Wanasubiri kuona siku moja Urusi inasambaratika, na ndio maana Urusi asipotumia, yani Mwakilembe, si nisemeje, au Urusi amelani.
Mhm.
Lakini mbona kwenye hotuba za Vladimir Putin kila siku anazungumza,
Mm.
kila siku anazungumza. Hata mwaka 2018 alizungumza kwamba lengo la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuigawa Urusi, kuisambaratisha mazima, ndio lengo lao.
Mhm. Mm.
Ukraine ni kiini macho Mwakilembe, Ukraine ni kiini macho.
Eh.
Acha manyang'ao wa malizani.
Mhm.
Nikushukuru bwana Mwakilembe, tendea kufafanua zaidi.
Haya, na mimi nakushukuru pia bwana.
Haya haya.